Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Hopeful uko poa kabisa na matumaini yangu mengine una enjoy kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba. Ule uzinduzi wa kiume kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ndio huu hapa leo. Tumekutana hapa katika maeneo ya Homeboys, huku ni Wazo Tegeta, jiji la Dar es Salaam. Uzinduzi umefanyika, lakini pia mashabiki wamejitokeza wengi kwelikweli kuweza kusapoti mwaliko wa klabu ya Simba kupitia viongozi ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kualika mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwenda kujaza uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa tarehe 18 ya mwezi wa pili 2023 katika dimba la Mkapa, Simba dhidi ya Raja Club Athletic ama Raja Casablanca. Nikwambia kwamba wakubwa wengi ambao wamefika katika dimba lile wamekufa. Amekuja National Ahli amekufa, amekuja RS Berkane bingwa wa kombe la shirikisho amekufa pale kwa Mkapa, lakini pia timu kadha wa kadha. Kikubwa ni kuendeleza ubabe wetu, kikubwa ni kuendeleza kile ambacho tunakifanya muda na wakati wowote tunapofika katika dimba la Mkapa. Kama ilivyo ada na kawaida, hii ni Simba Fans TV. Mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Niko na Dr. Mohamed Simba. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, ni mwanachama wa klabu ya Simba, halafu ni msomi, ni daktari by professional. Nikwambia kwamba anakwenda kututibu kwa yale ambayo tunahitaji kuyafahamu. Wewe shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Imekuwa bahati kukutana tena maeneo ya Tegeta katika kikundi ama tawi la Homeboys Tegeta hapa jijini la Dar es Salaam katika uzinduzi wa kampeni za kuweza kuifunga Raja Club Athletic. Kama mwanachama na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, kupata bahati hii ni wengi wanaitamani, lakini Allah ametujalia sisi wachache miongoni mwa wengi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye anayajua sisi tusiyojua. Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya kutupa pumzi na leo tumeweza kufanikisha hili kwa uwezo wake na wala sio kwa ujanja wetu sisi. Nimshukuru kwa hilo. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie hili ambalo tumelianzisha leo liishe salama kwa upande wa Simba na Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Tuseme inshallah.
Insha Allah.
Ya tuna imani tumeanza hamasa yetu leo hapa Homeboys Tegeta, tawi kubwa kabisa, tawi kongwe, kuelekea ikiwa ni filimbi kuelekea mchezo wetu muhimu kuliko michezo ambayo tumeshawahi kuicheza ya klabu bingwa barani Afrika, na ni mchezo muhimu kweli kweli.
Ndio.
Ndio maana na Simba tumeacha kila kitu, tumeacha shughuli zetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha kila ambalo tunalipenda, tuje kufanikisha hili kwa ajili ya Simba Sports Club, kwa sababu tuna mapenzi na Simba Sports Club. Kwa hiyo tumekuja Homeboys hapa kuzindua hamasa hii ya wiki ya kimataifa kuelekea Jumamosi, kuwaita wana Simba, kila ambaye anajiita ni mwana Simba na kila ambaye ana mapenzi mema na Simba na yupo Dar es Salaam na ambaye anaweza kusafiri kwenye mikoa jirani, Morogoro, Dodoma, Tanga, Arusha, hapa Moshi na wengineo, tunawaomba waweze kuja kwa wingi Dar es Salaam.
Ndio.
Tunawakaribisha kwa mikono miwili waje Benjamin William Mkapa kushuhudia mchezo mkubwa barani Afrika ukichezwa weekend hii. Klabu namba 4 kwa CAF na FIFA ranking barani Afrika ambao ni Raja Casablanca inakwenda kutoana jasho na klabu namba 10 kwa ubora barani Afrika, tunazungumzia Simba Sports Club.
Asipishani sana.
Kwa hiyo ni timu ni mechi kubwa ambayo dunia nzima watakwenda kuiangalia na watu wote dunia nzima wana hamu ya kuitizama hii mechi. Kwa hiyo ninatoa wito, hamasa, mwamko kwa kila mwana Simba aweze kuja Benjamin William Mkapa. Viingilio ni ya Afiki kwa shilingi 3000. Mtonya buku tatu unamwona Chama, Moses Phiri, Fimbo wa Musa, unamwona Pape Ousmane Sakho na wengine wote wakali unawaona, unaishuhudia Raja ikipelekewa pumzi ya moto na Simba Sports Club kuchukua alama tatu Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo tupo tayari na hii ndio ilikuwa filimbi. Sasa hizi ni hamasa ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, soko kwa soko, genge kwa genge, chumba kwa chumba, kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafika kwa Mkapa na tunajaza full house, mashabiki 60,000 kuja kuipa nguvu timu yetu, na hatimaye tunapata ubingwa, tunapata ushindi mnono utakaotuwezesha kukua katika nafasi nzuri ya kuingia robo finali.
Ndio. Bana, Raja Casablanca inaonekana kama inachukulia poa klabu ya Simba kwa sababu Katika historia na makaratasi kama hazijawahi kukutana hivi, na hicho ndo pengine kinachoonekana kwamba Raja wanaonekana kuiona hii mechi ni nyepesi.
Yeah.
Tuende katika namba Giant Club katika nchi ya Morocco, tunazungumzia Wydad Casablanca, tunazungumzia Raja Casablanca, tunazungumzia pia RS Berkane.
Raja Casablanca, RS Berkane.
Berkane amekuja hapa amekufa, lakini pia kaskazini mwa Afrika klabu kama National Ahly ni klabu kubwa kwelikweli, haijawahi kupata matokeo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Exactly.
Hofu ambayo anapaswa kuwa nayo Raja Casablanca kuelekea mchezo wetu dhidi yake tarehe 18. Kumekuwa kuna utani fulani katika mitandao ya kijamii, Simba na Raja karibuni Tanzania, tunakuja Tanzania, sijui hivi. Hebu tueleze wewe kwako wewe mchezo unamwonaje? Simba inakwenda kuwashangaza nini Raja Club Athletic?
Ukiangalia Raja Casablanca on paper, klabu bingwa wameshinda mara tatu historia yao CAF Champions League, lakini shirikisho wamechukua mara mbili.
Ndio.
Ya ukija kuangalia ni wana makombe 12 ya ligi yao ya Botola ya Morocco, lakini wana makombe 8 ya Moroccan Throne, lakini pia ukiangalia Super Cup ya Afrika wamechukua mara mbili.
Ndio.
Ukiangalia kombe la North Arab wamechukua mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu nzuri on paper na historia, ndio maana wako nafasi ya 4, hawapo kwa bahati mbaya. Sasa kwa sababu wameona wameanza katika group C ambayo ni group C ambako tupo Raja, Vipers, yupo Horoya Athletic Club, yupo na Simba Sports Club. Wameona wameanza na mwana Afrika Mashariki mwenzetu ambaye ni Vipers na wakapata pointi 5, wakapata pointi 3 kwa magoli 5.
Ndio.
Wanaona kwamba kaliba ya eneo la Afrika Mashariki ni the same.
Ndio.
Maana yake vilabu hivyo vilabu vinatoka ukanda huo vinakuwa vina soka na washabiriana, ndio mawazo yao.
Ndio.
Sasa tutawashangaza sisi on pitch kwa sababu mpira unazungumzwa kwenye ground.
Ndio.
Amekuja National Ahly na ubora wake, kwa ubora barani Afrika, timu ya kwanza Afrika, lakini hakujawahi kupata matokeo safari zote ambazo amekuja pale Benjamin William Mkapa. Maana yake inatoa projection, inatoa taswira kwamba timu yoyote kubwa inayokuja Benjamin Mkapa lazima ije kwa tahadhari. Tushaona ishakujaga Sevilla hapa, bingwa Europe, alipigiwa mpira mwingi sana.
Ndio.
Dakika za mwisho baada ya kupata matokeo, mwalimu kutoa key players, ndo wale Sevilla wakapata magoli.
Ndio.
Otherwise ile mechi iko na shida. Kwa hiyo alishakuja RS Berkane na ubora wake kakungutu. Kashakuja AS Vita kafa. Amekuja hapa huyu Orlando Pirates, tukacheza mechi usiku saa 4, mechi imeisha saa 7, alikufa.
Ndio.
Kwa hiyo kama wakubwa wote hawa barani Afrika wanakufa, wana mpira mzuri zaidi hata huu Raja. Why Raja ashindwe kudondosha alama 3 pale Benjamin William Mkapa? Kwa hiyo lazima aje kwa uangalifu. Yeye anatoa zile dhihaka kwa sababu haijui Simba. Unaelewa, anaichukulia kwamba huyu Mwafrika Mashariki nimeshampiga goli 5, hata huyo atakuwa sehemu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Raja akija kwa Mkapa, kitu cha pekee ambacho atakachoambulia pale ni kufungwa tu. Na sisi siku hiyo ni matokeo aina moja. Mpira hauna matokeo aina tatu siku ya Jumamosi tarehe 18. Masuala ya mpira ina matokeo aina tatu, si draw, kufungwa na kushinda, hayapo. Sisi wana Simba, mashabiki, benchi la ufundi, umeona management inavyosema pale.
Ndio.
Mwenyekiti umemsikia. Wamejiandaa, wako tayari, mipango mikabambi imeshaanza ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Sio nzuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Ndio.
Hatuna excuse kwamba sio. Sisi matokeo yetu ni kushinda tu. Msemaji wao wale wengine, matokeo, mashabiki wa timu yao waende wasiende na matokeo uwanjani. Uoga umeshaanza. Sisi Masimba tunasemaje? Sisi hatuna uoga. Tunakwenda kwa Mkapa kuchukua alama 3 kwa kumnyoa huyu jamaa ajiita Raja Casablanca. Atapigwa, atapuliziwa pumzi ya moto na ataomba maji kila baada ya dakika 5.
Ndio. Bana, kwa kutamatia mazungumzo haya, chukua nafasi hii kualika mashabiki wa klabu ya Simba, chukua nafasi hii kuwaeleza mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama wa klabu ya Simba kuhusiana na umuhimu wa mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Raja Casablanca.
Wanasimba wenzangu, na waomba chonde chonde, katika mechi zote ambazo ulishawahi kufanya mzaha, basi mechi hii sio ya mzaha. Kama hujawahi kufika uwanja wa Mkapa, basi Jumamosi njoo ufike uwanja wa Mkapa. Na huu ni mwezi wa wapendanao, mwezi wa Valentine. Wewe baba, mama, onesha upendo kwa familia yako, itoe out, utinge uzi wako mwekundu ambao ni uzi wa nyumbani, uje Benjamin William Mkapa kushuhudia mechi kubwa sana barani Afrika kuchezwa. Baba, kuna mtu mwaka mzima unaisha ndugu yangu Jeyala, Hamisi Jela, unakuta hajatoa familia out.
Out of course.
Huu ni wakati wa kutoka na familia yako, baba na watoto wachukue, njoo Benjamin Mkapa.
Ndio.
Njoo Benjamin Mkapa uwaoneshe upendo, mwezi wa upendo, uvae rangi nyekundu ya jezi ya Simba ambayo inawakilisha upendo, na tupate vibe ya Valentine pale tukimnyoa Raja Casablanca, maana atapigwa kama ngoma. Hiyo ndiyo wito wangu kwa wewe mshabiki wa Simba. Kama kweli wewe ni mshabiki wa Simba, hauna sababu yote ya kukaa nyumbani siku ya Jumamosi. Wenzako wanaume wote tuko kwa Mkapa, tunashangilia, tunamshangilia John Bocco Adebayor, tunamshangilia Pape Ousmane Sakho, Chama Clatous, Bodansa, Mwamba Lusaka, tunampigania, tunamshangilia, tupo pale. Alafu wewe umekaa nyumbani unakunywa soda na bia, unasema mimi ni mwana Simba. Shame on you, very shame on you. Tunakutaka uje kwa Mkapa utuoneshe kwamba kweli wewe ni mwana Simba. Njoo kwa Mkapa.
Bana, anatamatisha hivyo mazungumzo yetu Dr. Mohamed Simba, shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba. Nikukumbushe kwa wale ambao watahitaji kuweza kufika katika dimba la Mkapa, kiingilio ni bei rafiki kutokana na kile ambacho amekifanya mwekezaji wa klabu ya Simba. Anamzungumzia bosi Mohamed Dewji Mo, kuweza kukiweka kwa shilingi 3,000 ya Kitanzania. So nakumbuka kale kaklipu kanachotembea, amenipa 3,000, kataa blaza, buku hizi tatu inaweza kukuonesha wewe Chama, Firi na baadhi ya wachezaji. Lakini pia kwa wale wengine ambao wanahitaji kuweza kuangalia mchezo wa kiluxury, kuna kiingilio cha shilingi 10,000, 30,000, lakini pia kutokana na klasi kuna VIP C, VIP B na VIP A. Lakini kwa wale ambao wanapenda wanaweza kulipia shilingi 3,000 wakaweza kuenjoy mechi katika dimba la Mkapa. Nikwambia kwamba hapa ni Homeboys Tegeta, jiji la Dar es Salaam. Uzinduzi ambao umefanyika leo ni uzinduzi kuelekea mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Lunyase dhidi ya Raja Club Athletic, Raja Casablanca, tarehe 18 ya mwezi wa pili 2023. Kikubwa ni kusubscribe kwa Miss Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, maasalam.